Imeshanunuliwa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 40. Wala sio hela nyingi, lakini thamani ya kazi ya vifaa tiba hivi. Unajua unaweza ukawa na dude kubwa la bei kubwa, hii inaenda kuokoa maisha. Kumpima mama mjamzito kama presha iko juu, maana yake unakwenda kumuepusha na changamoto za kupata kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba tunajua mtu akipata kifafa cha mimba anaweza akapoteza maisha. Mashine za kupimia shinikizo la damu, vifaa vya kusikiliza mapigo ya moyo na sauti za mapafu, vifaa vya kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto aliye tumboni, mashine za kupima sukari kwenye damu. Ni vitu vidogo tu. Na ndugu zangu, nataka niwaambie RMO hatushindwi hivi vitu kuvinunua vikawepo kila siku. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi wenyewe lazima tujiongeze. Na mimi nataka kurudia ndugu zangu, ukija kwenye kituo cha kutoa huduma za afya kliniki, unakuja tu mtu anakujazia faili anakwambia sawa nenda, mwambie hapana. Waziri wa Afya amesema lazima nipimwe wingi wa damu, lazima nipimwe mkojo ili kujua kama nina maambukizi. Yaani hivi inakuwaje mama mjamzito anakuja kliniki, unamwona tu unamjazia faili? Hapana. Mama mjamzito akija kliniki ya ujauzito, angalau tunataka afanyiwe vipimo vinne: wingi wa damu, lakini la pili tunataka apimwe mkojo ili kuangalia wingi wa protini, lakini la tatu tunataka pia apimwe shinikizo la damu, na eneo la nne ndio hilo kwa ajili ya kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto.